Karibu Mziwanda Bakers.
Crunchy.
Hapa tunajifunza mapishi, biashara na stori mbalimbali tu za maisha ili tuende pamoja. Tunajifunza kupika vibomba, kwa jina lingine inaitwa chama, kuna vya herufi na hivi. Basi kuna video yangu iliyopita tushai kuvifanya vya herufi. Katika comment nikaambiwa kwamba ukivianika baada ya hapo kama hivi umevianika, unaviacha kwa muda, basi vinafanya vizuri sana. Kwa hiyo hivyo comment yenu hapo chini nilifanyia kazi, jazakallahu khairi kwa uliyenipa comment hii kwamba nikivianika tunapata nzuri zaidi. Kwa hivyo basi hata ukiwa unaangalia video unaweza ukawa unapitia comments chini, unaweza ukajifunza kitu pia kutoka kwa wenzako, kwa sababu wote tupo katika kupata elimu. Basi kama hivi umeshawekea mafuta yamechemka kiasi cha saizi ya kati, yasiwe moto sana yakakuunguzia. Basi unaanza kuvidumbukiza kwa uchache, kwa sababu vinapop, vinakuwa vikubwa yani. Vinavimba. Unaona kama hivyo vinajaa na tumeweka vichache sana. Basi unaendelea navyo hivi vyote, na sababu kubwa ya kuvianika nimeiona matokeo yake, vinakuwa vyote vinaiva, vyote vinakuwa sawa. Yaani kuna ile hali ambayo ukivikaanga basi vingine vinakataa kupasuka vyote, vinabaki na original yake hivyo vigumu. Kwa hiyo basi tunaenda navyo hivi, basi vinaenda vinapasuka vyote kama hivi unavyoviona. Kwa kweli ni vizuri sana, vinapendeza, ni snacks nzuri sana kwa biashara, kwa kula tu nyumbani. Usisahau kulike basi video yetu kama utakuwa umeipenda. Pia comment yako hapo ni muhimu sana sana, na ndio inayofanya wengine tunaelimika pia. Sio mimi tu kuwaonyesha wengine, bali hata wewe unaye comment hapo chini kuna kitu tunakipata, tunapata wote, na ndio kitu kikubwa sana. Ulichonacho share kwa watu wengine, ni kitu kizuri sana. Nawashukuru sana pia kwa ambao comment zenu zinanijenga, comment ambazo zinasaidia pia ukuaji wa chaneli yetu, pia na mimi katika biashara zetu tuna kitu tunaongeza pia. Asanteni sana sana. Kwa hapa tunamalizia zote, unaona kama hii unakuwa ambayo iko juu juu, basi unaing'ang'anizia inaenda chini, ikigusa tu mafuta basi inapasuka kama hivyo. Na unapoitoa hakikisha chujio lako linapitisha mafuta kwa chini tena, ili visiwe na mafuta. Vikiwa na mafuta mengi havipendezi. Pia mafuta yako ya chini unaenda unayavuna pia, unayapata tena, unayarudisha kwenye karai lako. Kama hivi umeona tumetumia mafuta kiasi kidogo, kwa tunaenda navyo. Basi unavitoa zako kwenye, unatoa kwenye mafuta kama hivi, unaviacha vinachuruzika, vinakuwa tayari kabisa. Yaani hivi haviongezi chumvi, hakuna kitu kingine ambacho unaongeza. Usije ukasema kwamba hujaona kwenye comment, kwenye recipe box, hakuna kingine. Ni wewe unavinunua sokoni, unavianika, unavisafisha safisha kama vina viuchafu uchafu. Basi kinachofuata ni wewe ndani ya mafuta na kuvikanga. Ni kitu chepesi sana kama unavyoona nilivyofanya. Watoto wanavipenda sana mashuleni. Kama uko karibu na shule, usiache kufikiria biashara hii. Pia kama uko karibu na stand, pia wasafiri, anachangamsha mdomo. Kuna wengine hawapendi kula vitu vizito. Hivyo basi kama unavyoviona unaenda navyo.
Crunchy.
Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia kama umeipenda video yetu ipe like kwa wingi, pia comment yako hapo chini ni muhimu sana sana sana. Asanteni sana sana sana, karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.